Kamati Kuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA imefanya tathmini ya hali ya uchumi kwa mwaka 2015 hadi 2017 na kutoa mapendekezo ya kufanyika kwa mikakati zaidi ya kuongeza ufanisi katika mapinduzi ya uchumi na pato la mwananchi mmoja mmoja. Akitoa tamko la kamati kuu, mwenyekiti wa CHADEMA Taifa Freeman Mbowe ametaja maeneo muhimu yanayotakiwa kuwekewa vipaumbele ikiwemo usalama wa chakula, udhibiti wa mfumuko wa bei na ushirikishwaji wa sekta binafsi katika uwekezaji ili uendane na mabadiliko ya teknolojia. Aidha, Mbowe ameshauri kuongezwa kasi katika utoaji wa ruzuku kwa wakulima, kuboresha kilimo cha umwagiliaji na kuongeza kasi ya uuzaji wa bidhaa za Tanzania nje ya nchi ili kupata fedha za kigeni. Kikao cha ndani cha kamati kuu ya CHADEMA kilichojadili hali ya uchumi wa taifa kilikutana jijini Dar es Salaam Julai 29 na 30 kikishirikisha viongozi kutoka kanda 8 za Tanzania bara na 2 kutoka Zanzibar. Habari hizo.